Ukiambiwa mziki wa A-Town huwa ni rap, hip hop, si unaelewa vizuri mambo na drill na nini. Bana, elewa kabisa kwamba bana A-Town ndio sehemu pekee ambayo unajipatia radha ya muziki kama hizo. Amini hizo genre za muziki unazipata ukiwa A-Town. Leo bana, Mnazi TV chini kabisa ya mwamvuri mzuri wa Moni himself, nyuma ya kamera kama amesimama ndugu yangu anamuita Hamisi. Bana, nimekutana na moja kati ya msanii kutoka A-Town. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atatuambia ni aina gani ya muziki anaimba, na ameniambia ana machupa kadhaa yako duniani. Sasa nikasema kama una machupa yako duniani, kwa nini wanetu hapa usiwaambie na wakawaelekeza wapi au machupa wanaenda kuyapata, au wanayasikiliza pia wanayapa sikio, afu wanajaji na kujua bana mwanetu vipi anaondoka, yaliyomo yamo au yamo ndo yaliyomo. Huyu hapa mwanetu bana, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Mzuka sana.
Kama kawaida.
Bana, mimi naitwa Moni himself. Wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Ommy Hans.
Ommy Hans.
Yes.
Bwana Ommy Hans, umeniambia ni msanii.
Ndio.
Aina gani ya muziki ambao unaimba?
Mi naimba mziki wa R&B, pia naweza nikaimba, ila kazi nilizofanya sasa hivi ni trap.
Ni trap hizo.
Ndio.
Okay, hapo naondoka kama kina Quavo fulani hivi. Okay. Mi natamani kufahamu.
Ndio.
Ommy Hans ndo jina lako halisi au jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili naitwa Omari Hassani. Ila kwenye kuungaunga hapo hivi ndo nikapata Ommy Hans.
Okay. Ommy Hans ameanza kuimba lini?
Yes. Ommy Hans nimeweza kuimba 2025.
2025.
Yes.
Hii hapa ni 2026.
Yes, kama mwaka mmoja hivi.
Okay.
Ndio.
Ommy Hans bana, kabla tujaendelea, hebu nipe ladha kwanza ya mistari miwili mitatu bana, ni jaji kwanza niseme kweli Ommy Hans yamo.
Yes.
Naongea na Ommy Hans mwenyewe kweli.
Sawa. Siku hizi nipo serious kusaka mkwanja, mapenzi no experience, shaniumiza sana. Ukiniona nipo site, ujue nimeseti mipango na fight niwe fighter na kesho nimiliki mjengo. Watoto wa mama hawaamini, kila nalofanya Mungu anabariki. Watoto wa mama hawaamini, kila nalofanya Mungu anabariki. Kitambo na haso, sitaki na mtu bato, maposa no pako, endeleaga kutoa macho, samba loketo, sitaki washenzi hawa watoto hawawezi umoto.
Okay.
Yes, yeah.
Sema ninavyokusikiliza namsikia kama kuna mwana mmoja anaitwa Ghafla. Na yeye anaondoka hivyo hivyo kina Bakeri ya Muale kama vile vile.
Sina uhakika sana, ila naona ni idea ambayo mwenyewe nilikuwa nayo ndo nikaamua kufanya hivyo.
Okay.
Yes.
Bana, umeniambia umeanza kuimba mwaka 2025, si ndio? Mpaka sasa hivi kuna ngoma ngapi ambazo umeshazitoa?
Sasa hivi na ngoma kama tatu hivi pia ambayo nimefanya. Yes, sasa hivi niko kwenye maandalizi ya video.
Okay. Hao zote ni audio.
Yes. Zote ni audio.
Zilitoka siku moja?
Zilitoka siku moja zote, niliachia zote na nafikiri ndo sasa hivi niko kwenye maandalizi ya video.
Okay.
Yes.
Bana, ni ipi na ipi na ipi? Hebu tutajie hata majina hizo ngoma.
Kuna ngoma moja inaitwa Tunapenda, ipo moja inaitwa Wewe ni Wangu, afu nyingine inaitwa Leave Me Alone ambayo nimeichapa freestyle yake kidogo hapo.
Okay.
Yes.
Ile ya kwanza umesema tunapenda eh?
Yes, Tunapenda.
Kuna Leave Me Alone.
Kuna Leave Me Alone, kuna Wewe ni Wangu.
Alafu kuna Wewe ni Wangu.
Yes.
Mbona kama ni mstari fulani hivi umenyooka kabisa kwamba bana tunapenda kweli na sisi tunakubali kwamba wewe ni wangu, lakini kuna time hebu leave me alone.
Ndio.
Kama imenyooka hivyo.
Kama imekaa mstari.
Okay.
Sawa.
Hiyo Leave Me Alone inaongelea nini?
Leave Me Alone inaongelea watu fulani hivi mahaita ambao wanaweza kufuatilia nyendo zako unazofanya, unapokuwa unapambana, wanakuwa nakufuatilia. Badala ya kusupport wanakuwa nakufuatilia zaidi kuona ngoja tuone huwa anafanya kweli atafika.
Okay.
Ngoja tumwangalie.
Kuna watu walikuwa hawaamini wewe kipaji chako, ndio maana ukaamua uweke kwamba uweke sawa kwamba bana hebu sikilizeni, hebu niacheni niendelee kufanya ninachokifanya.
Yes, kuna watu hawaamini, pia kuna wapo wanaona, wanaamini kwamba anaweza kufanya lakini hawapendi. Yes, kwa hiyo watu kama hao ndio maana nimewaambia leave me alone, ila wale ambao wananisupport na kupenda hichi ambacho nakifanya waendelee kunisupport, ila wale mahaters waniache.
Yeah, okay.
Yes.
Kuna hiyo Leave Me Alone. Kuna nyingine umesema nini?
Tunapenda.
Tunapenda.
Yes.
Imekaaje?
Ile inazungumzia sisi vijana wa sasa hivi, kitu ambacho tunapenda zaidi ni ile tunazungumzia mwanamke fulani hivi mwenye nyashi.
Okay.
Wanaume sisi vijana wako tunapenda nyashi nini, sio
Kwa nini umejumuisha? Kwa nini umesema tunapenda? Wewe una uhakika gani? Wote tunapenda.
Tuna uhakika na uhakika ndio tunapenda.
Kama wengine tunapenda zile vimbao mbao nini?
Yes. Sawa, asilimia ndogo sana.
Kwani ndo kilevi chako hicho mambo na kidogo na
Asilimia sijajua labda kama wengine wanapenda vimbaombao, ila naona wengi asilimia nyingi, kwenye 100% hapo labda asilimia 99 pointi kadhaa ndio watakuwa wanapenda nyashi, ila hiyo sasa 1% iliyobaki ndio wanaopenda kimbaumbao.
Wewe binafsi ukikaa ukiangalia.
Mimi naona
Kilevi chako ni kimbao mbao au ndo hizo mambo na bigi?
bro, mimi napenda nyashi.
Umekuwa mkweli.
Nisiwe naanza kusenkenya pembeni nini na nyoka kabisa.
Hapa najua hata wanaotutazama watusikii. Mimi naomba tu uniambie chini chini tu nipe siri. Na shemeji ana kidogo maelekezo safi.
Ndio. Yes, of course.
Okay.
Yes.
Shemeji anaitwa nani?
Naitwa Sharifa Ali Musa.
Sharfa.
Yeah.
Bana, hebu mwambie neno moja Sharifa hapo.
Nampenda sana mke wangu kipenzi, ndo alionifanya nikaitwa baba. Yes, nampenda sana.
Okay.
Yes.
Kuna mtoto tayari.
Yes, na watoto wawili.
Okay.
Kama watatu, sio wawili.
Uko wewe baba ameanza kusahau mtoto wake.
Na watoto watatu. Bwana, nawaambia tu ukweli, na mke na watoto naye watatu.
Okay.
Yes.
Okay, safi kabisa. Wote ni mama mmoja.
Wote ni mama mmoja na mimi ni Muislamu, nimekulia kwenye mambo ya Kiislamu, ninaelewa nini mke wangu, hatujagombana toka tuoane, naishi fresh.
Safi kabisa.
Ndio.
Bana, kuna ngoma nyingine umesema kuna Leave Me Alone, kuna tunapendana, si tunapenda, hiyo nyingine.
We ni wangu.
Okay, hiyo ni kwa ajili ya Sharif.
Kwa ajili ya wife, yes.
Okay.
Kwa ajili ya wife.
Hiyo inapigwaje, inaimbwaje?
Ile kama meno iko vunja mifupa, leo nimevuta jiko, etu anapinga kama babu na kiko, zile flow za kibabe, yani mi na yetu, kila kitu yetu, na so for you, ilo senchi tu. Wengi wanasema unifai na pinga, nami nakuwa mwandani na ringa, japo sina mavumba na vimba, ile imetoka gibishi na tinga, wendo wife mamilion. Yes, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Bana, hizo ngoma ukitaka kuzisikiliza na wanazisikiliza wapi?
Bwana, hizo ngoma zinapatikana YouTube, ziko kama audio. Pia unaweza kaingia pale Boomplay ukazisikiliza, Audiomack, Spotify, digital platform zote ngoma zangu zipo.
Okay. So wakiingia tu wakisearch.
Yes, kama wakiingia tu wanaandika Ommy Hans.
Okay.
Wanaandika tu Ommy Hans pale, kazi zote tunazipata pale. Pia usisahau ni follow Instagram kama Ommy Hans, Facebook pia unaweza kanifollow, TikTok pia hivyo Ommy Hans.
Okay.
Yes.
Ommy Hans, wasanii gani wa Town unatamani kufanya nao kazi?
Wasanii wa hapa A-Town ambao natamani kufanya nao kazi ni kama kuna Motra the Future. Yes, watu kibao. Hata huyu Mopa Lee pia anafanya vizuri. Natamani pia kufanya naye kazi.
Okay.
Yes, kama Twin Queens hawa pia. Yes.
Au Queens Bees hapo. Wewe umeona kwa sababu unaona wanafanana fanana, ukaona kama mapacha hawa.
Wanaita Queen Bees. Yes. Nikajua ni Twins.
Hao ni Queens Bees.
Kumbe ni Queen Bees. Sawa.
Leo umekutana nao, hujapata hata mawasiliano nao?
Nimekutana nao, nafikiri mawasiliano nitapata. Yes, of course.
Okay.
Ndio.
Haina noma bana. Neno la mwisho bana kwa mashabiki zako.
Mi mashabiki zangu nachoweza kuwaambia ni kwamba wanisapoti. Mi ni msanii ambao ndo naanza game. Kwa hiyo mnisapoti, msiniache, kwa sababu mimi bila nyie nisiwezi kufanya chochote, na nategemea nyie zaidi ili muweze kunifikisha pale kutimiza malengo yangu ambapo natamani kufikia.
Okay.
Yes.
Haina noma bana. Anaitwa Ommy Hans bana. Ana tracks zake kama tatu ziko pale YouTube, ziko Audiomack, ziko Maboomplay kule na all digital platforms za kusikiliza muziki duniani, kwa sababu bado ni audio. Zikiwa video, zikikamilika video, I know mimi nitamtafuta au yeye atanicheki ili tuje tuwape taarifa hapa wanetu wa Mnazi TV kwamba bana yule mwanetu Ommy Hans zile video tatu ameshaziachia, unaweza kaenda kuzitazama afu kazireti kwa uzuri kabisa. Hii hapa ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Until next time.